Jambo wanafunzi watazamaji, karibu kwenye kipindi kingine cha lugha ya Kiswahili gredi ya 4. Leo tutajifunza kuhusu ukubwa, wastani na udogo wa nomino. Tutajifunza kuhusu ukubwa, udogo na wastani wa nomino. Basi udogo wa majina ni hali ya kuzipa nomino sifa ya kudogosha au kudunisha. Wakati ambapo tunaandika nomino kwenye udogo, tunadunisha hizo nomino. Vile vile, wastani ni hali ya kawaida ya neno. Neno likiwa kwenye hali yake ya kawaida, basi tunasema liko kwenye hali ya kawaida. Kisha ukubwa ni kuzipa nomino sifa kubwa kuliko kawaida. Moja kwa moja tutaangalia ukubwa wa nomino zinazoanza kwa silabi m na zenye mzizi wa silabi moja. Kuna aina nyingi ya nomino na hizi nomino zina mianzio tofauti tofauti, ila kwa leo tutaangalia nomino ambazo zina mianzio ya silabi m na zenye mzizi wa silabi moja. Basi maneno au nomino yanayoanza kwa silabi m na yenye mzizi wa silabi moja, wakati ambapo unaandika kwenye ukubwa haya maneno, hiyo silabi ya kwanza m hudondoshwa na kupachika kiambishi g. Na maana kuwa maneno ambayo yanaanza kwa silabi m na yana mzizi wenye silabi moja, haya maneno hiyo silabi m hudondoshwa na kupachikwa kiambishi g. Basi ni vipi ambavyo tunafanya hivi? Kwanza kwenye neno kama mfano neno mchi. Hili ni neno ambalo lina silabi, mzizi wa silabi moja m. Basi kuandika hili neno kwenye ukubwa, tutadondosha herufi ya kwanza m na tupachike g. Basi neno kama mchi, tukidondosha herufi ya kwanza itabakia kuwa chi. Tumedondosha hii herufi ya kwanza m, inabakia kuwa chi. Kisha unachukua chi unapachika kwa g. Kiambishi g pachika kwenye chi. Kwa hivyo itakuwa g upachike kwa ile nafasi ambayo iliachwa pale na ile silabi ya kwanza m. G upachike kwa g, itakuwa jichi. Basi ukubwa wa hii nomino mchi ni jichi. Vile vile nitawapa mfano mwingine. Mtu. Mtu ni hali ya kawaida. Nomino mtu ni hali ya kawaida. Hii nomino tunataka tuandike kwenye hali yetu ya ukubwa. Basi nomino mtu tutaondoa mtu, tutaondoa m, kisha tabaki na tu. Kwenye nafasi ambayo imeachwa na hii silabi ambayo tumeondoa tutapachika g. Basi tutakuja tupachike nini? Chi. Alafu itakuwa jitu. Kwa hivyo watazamaji, ukubwa wa nomino mtu ni jitu. Kuna baadhi ya nomino ni nyingi pale, mifano mji, jiji, mtu, jitu, mto, jito, mke, jike, mbwa, jibwa, na mifano kadha wa kadha pale. Na ukumbuke kuwa majina haya kwenye hali ya ukubwa, nomino zote kwenye hali ya ukubwa zinapatikana katika ngeli ya lia. Nomino zote kwenye hali ya ukubwa zinapatikana katika ngeli ya lia, na hizi nomino huchukua viambishi ngeli vya ngeli ya lia. Mfano katika sentensi, jibwa limelishwa likashiba. Majibwa yamelishwa yakashiba.
Nomino ya ngeli ya lia inajitokeza kwenye kundi tenzi li ya. Kisha jitu lina nguvu sana, majitu yana nguvu sana. Li ya inajitokeza pale. Kwa hivyo ujue mwanafunzi kuwa nomino zote katika hali ya ukubwa zinapatikana katika ngeli ya li ya, kwa kuwa uchukua viambishi ngeli vya ngeli ya li ya. Natumai hiyo itakusaidia katika kujua ukubwa wa nomino ambazo zinaanza kwa silabi m na zina mzizi wa silabi moja. Kufikia hapo, natumai itakusaidia hiyo. Tutarejelea kipindi kingine ambacho tutaangalia udogo wa nomino. Kwa hivyo bonyeza vile vile wakati ambapo nitafanya video nyingine ya kipindi cha kuandika kwenye hali ya udogo, uwe pale na ujifunze kuhusu Kiswahili, uandishi wa nomino katika hali ya udogo. Kwa heri.